Nyingi siku yako ya kuzaliwa ni siku ya furaha, wengi tukisherehekea kupewa nafasi nyingine na kuishi na kuiona kesho yetu. Ila kwa mwanajeshi huyu furaha imegeuka huzuni kubwa. Tarehe 24 Februari mwaka 2022, ikiwa takribani mwaka mmoja na miezi 9 kufikia siku hii ya leo, ndio siku ambayo maisha ya raia wa Ukraine yalibadilika kwa kiasi kikubwa, huku kiza kinene kikitanda nchini humo baada ya Urusi kulivamia taifa hilo rasmi. Mpaka sasa hili ndilo shambulio kubwa zaidi katika nchi ya Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Pia inakadiriwa kusababisha makumi ya maelfu ya raia wa Ukraine na mamia ya maelfu ya majeruhi wa kijeshi. Huku vita vya Putin versus Zelensky vikiendelea, huku matukio ya kusikitisha na kushangaza yakiteka vyombo vya habari, kuna tukio moja ambalo limevuta hisia za wengi mapema wiki hii baada ya taarifa kutoka kwa maafisa nchini Ukraine kutangaza kuuawa kwa mshauri wa karibu wa kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine baada ya bomu aina ya grenade kuwekwa kati ya zawadi zake za siku yake ya kuzaliwa kulipuka. Katika hali ya kusikitisha, msaidizi wangu na rafiki yangu wa karibu Meja Jenerali Chistyakov ameuawa katika siku yake ya kuzaliwa. Jenerali Valery Zaluzhny alichapisha kwenye mtandao wa Telegram mwanzoni mwa wiki hii akisema kwamba kifaa kisichojulikana kililipuka katika moja ya zawadi zake. Kifo cha Chistyakov hapo awali kiliripotiwa kama mauaji ya kukusudiwa au kulengwa kwa kutumia zawadi hadi maelezo zaidi yatakapotolewa. Waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Igor Klimenko alitoa taarifa akisema Chistyakov ameuawa akimwonyesha mtoto wake sanduku lililokuwa na mabomu ndani ambayo alipokea kama zawadi. Hapo awali mtoto alichukua bomu hilo mikononi mwake na kuanza kugeuza pete iliyokuwa kwenye grenade hilo. Kisha askari huyo akachukua bomu kutoka mikononi mwa mtoto wake na kuvuta pete na kusababisha mlipuko mbaya, Klimenko alisema. Polisi walimtambua askari mwenzao aliyetoa zawadi hiyo, alisema Klimenko, na kukamata maguruneti mawili yanayofanana na hayo. Uchunguzi ulikuwa ukiendelea. Polisi wa Ukraine walisema mtoto huyo wa kiume mwenye umri wa miaka 13 pia alijeruhiwa vibaya. Ukrainska Pravda aliripoti kuwa mke wa Chistyakov alisema kwamba bomu lilikuwa kwenye begi la zawadi ambalo mume wake aliletewa nyumbani. Baadhi ya ripoti zikipendekeza kwamba bomu halisi lilikuwa miongoni mwa zawadi mpya zenye umbo la kufanana na mabomu. Chistyakov ameacha mke na watoto wanne, Klimenko alisema. Zaluzhny aliongeza kuwa tangu Urusi ilipovamia Ukraine mnamo Februari 2022, Chistyakov alikuwa akitoa maisha yake kikamilifu kwenye vikosi vya kijeshi vya Ukraine na vita dhidi ya uchokozi wa Urusi. Mwanzoni mwa wiki hii pia vikosi vya Ukraine vilisema vimefanikiwa kuharibu meli ya Urusi katika eneo la meli la Kerch huko Crimea, na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema haamini kuwa wakati ulikuwa sahihi kwa nchi hiyo kufanya uchaguzi tena, huku kukiwa na mjadala kuhusu uwezekano wa kura ya urais mwaka 2024. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine alisema wiki iliyopita kwamba Zelensky alikuwa akitafakari iwapo itawezekana kufanya uchaguzi mwaka ujao kutokana na uvamizi huo. Alitahadharisha kuwa upigaji kura utakuwa mgumu kufanyika kutokana na idadi kubwa ya raia wa Ukraine kuwa nje ya nchi na wanajeshi wanaopigana mbele. Uchaguzi wa bunge ambao ungefanyika mwezi uliopita tayari umefutwa kwa sababu ya vita. Zelensky ambaye alichaguliwa mwaka 2019 alisema mnamo Septemba alikuwa tayari kufanya uchaguzi ikiwa ni lazima. Alikuwa akiunga mkono kuruhusu waangalizi wa kimataifa kufuatilia kura. Rais wa Ukraine amekutana mara kwa mara na viongozi wa mataifa ya Magharibi kujaribu kupata ulinzi zaidi wa anga na kuzuia changamoto za kimataifa. Mzozo huo ambao sasa umedumu kwa zaidi ya siku 600. Zelensky pia amelazimika kukataa kwamba mzozo huo umefikia mkwamo, lakini alikiri Jumapili kwamba umefikia kwenye hali ngumu. Mara nyingi siku yako ya kuzaliwa ni siku ya furaha, Wengi tukisherehekea kupewa nafasi nyingine na kuishi na kuiona kesho yetu. Ila kwa mwanajeshi huyu furaha imegeuka huzuni kubwa. Prayer up kwa wote waliopoteza ndugu zao ama waliokuwa karibu yao, hususan katika muda ambao hawakutegemea kumpoteza mtu wao wa karibu. Mimi ni Gina TZA, imeandaliwa na Mwantumu.